Everybody, come on, sing. Siku na saa zote waniwazia mema Bwana.
Hello everybody, ndugu mpenzi mtazamaji wa SDTV, leo niko na my big brother Joshua. E bwana bro, mambo vipi?
Salama kabisa, habari bro?
Nzuri kabisa, mambo yanaenda.
Mungu ni mwema kaka.
Tunashukuru Mungu kuwa pamoja nawe siku ya leo. Bro, tumeona kuna kitu umekifanya kinaitwa transformation. Nini mawazo ya transformation?
Mawazo ya transformation kwanza yalikuja, Mungu alinipa msukumo wa kufanya hii kazi na kuandaa hii ibada, na lengo la ibada hii ni kuwaambia watu maneno ya Mungu ambayo yatabadilisha mindset zao. Lakini pia mbali na hapo ni kuwa transform watu ambao hawajaokoka ili waokoke. Na namshukuru Mungu kwenye hii wiki ya Transformation Week, tulikuwa tunafanya uinjilisti na namshukuru Mungu aliokoka watu watano. Nambariki Mungu kwa hilo.
Bro, tunashukuru sana. Na pia tumeona kwamba kuna msukumo wa vijana kuja katika huduma yako ulioanzisha. Ni wewe unafikiri nini kimewavuta vijana wengi kuja katika huduma hii?
Kwanza kabisa nasema Mungu kwanza, kwa sababu ibada hii iliombewa kwanza kabla ya kufanya chochote, lakini tulitumia matangazo, tukatumia kwa kufika mavyuoni, kuposti status zetu Instagram, popote. Tumetumia digital platform zote kuwafikia vijana. Na namshukuru Mungu kwamba mwitikio ulikuwa ni mkubwa, na naamini kile ambacho kimefanyika hapa, tumemsifu Mungu, tumemwabudu Mungu. Naamini kwamba kuna kitu watu wamepokea na wataenda kufikiria na kitaanza kutransform mindset yao taratibu.
Asante sana. Na pia kuna changamoto gani ambazo ulizipitia katika kuandaa hichi kitu?
Changamoto ni nyingi. Changamoto ya kwanza ni kupata watu sahihi kufanya nao kazi hii. Changamoto ya pili ni kupata watu sahihi ambao wako committed kufanya kazi hii. Changamoto ya tatu ambayo sio kubwa sana ni watu kuelewa maono yako ambayo umeyaweka. Unajua Mungu anakupa maono wewe, lakini yale maono ili uyatimilize anakuconnect na watu tofauti tofauti. Sasa kwenye ile process ya kuyatimiliza kuna kukwaruzana kwa sababu tu ya kutaka kitu kizuri kifanyike. Kwa hiyo changamoto kwenye hilo eneo, changamoto kubwa ilikuwa tu ni unatamani ufanye kitu hiki kwa muda fulani, lakini watu ambao labda upo nao wanakulet down. Nadhani hiyo kwangu ilikuwa ni changamoto kubwa.
Na kuna kitu kingine labda ulitarajia kukianzisha au kukiendeleza baadaye au ndio hichi tu tunaishia hapa hapa?
Hapana, event hii kwanza ni ya tatu. Event ya kwanza ilikuwa ni uzinduzi wa hizi event mwaka 2018, lakini mwaka huo 2018 tukafanya event ya pili ilikuwa inaitwa Build and Strengthen Your Purpose, Your Destiny, lakini hii sasa imekuwa ni transformation. Lakini sasa kutokea hapa tutakuwa na season za transformation ministry, kwa maana ya kwamba hii itakuwa ni ya kwanza imefanyika Arusha, ya pili nadhani itaenda kufanyika Dar hivi karibuni. Kwa kuanzia hapa tutaenda huko, na lengo na maono ambayo Mungu amenipa natamani yafike Tanzania nzima, yafike dunia nzima. Kwa hiyo huu ni mwanzo, lakini tunaendelea kugrow.
Bro, tunashukuru sana kwa jinsi ulivyotuelezea, na watazamaji wangu wanataka kufahamu kwamba kwenye mtandao wako wa kijamii unapatikana kwa jina gani na vitu gani unafanya, wanatamani wafahamu kitu kama hicho.
Okay, mimi kwanza bado nasoma, lakini pia ninafanya shughuli zangu, biashara zangu, ninalima pia. Lakini kwenye mitandao ya kijamii ninapatikana WhatsApp kwa 0764497970, lakini ninapatikana Instagram kwa FreeChat, lakini pia personally ni Joshua Mdimi, Joshua Mdimi. Facebook bahati mbaya sipo, Twitter napatikana Joshua Mdimi, Joshua Mdimi.
Tunashukuru sana ndugu mpenzi mtazamaji wa SDTV. Hii ni SDTV na ndani ya The Base. Bwana, leo nilikuwa na my brother Joshua. Nashukuru sana.